Kwenye chaneli yetu tuendelee kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu teknolojia. Leo tutajifunza jinsi ya kuskani document kwa kutumia simu yako ya mkononi badala ya kwenda stationary ukaomba kufanyia scanning ukalipa na pesa. Sasa unaweza kufanya scanning ya document yako kwa kutumia simu. Document inaweza ikawa cheti, inaweza ikawa barua ya maombi ya kazi, inaweza ikawa cheti cha shule, cheti cha kuzaliwa, document yoyote ile ambayo utatakiwa kuskani pengine ili umtumie mtu. Sasa kutokana na kukua kwa teknolojia, saa hizi una uwezo wa kuskani document kwa kutumia simu na ukamtumia mtu ile document kwa format yoyote ile, iwe kwa format ya picha au iwe kwa format ya PDF. Leo tutajifunza, tutaangalia kuskani document na kuiconvert, kuiweka iwe either PDF au kwa mfumo wa picha. La cha kwanza unatakiwa kudownload, ingia Play Store, download Cam Scanner. Hiyo hapo naiona kutoka kwenye kamera inayofuata. Mstari huu wa C wenye herufi C kuna calculator, kalenda, kamera na Cam Scanner. Download hiyo Cam Scanner. Ziko za aina nyingi, utachagua wewe unayoona inakufaa, lakini Cam Scanner karibu zote zinafanya scanner karibu zote, app za scanner karibu zote zinafanya kazi the same, zina tofauti ndogo ndogo sana. Kwa hiyo pale utachagua, ukiona haifai utai uninstall, utatafuta nyingine, uta download nyingine ambayo unaona inafaa mpaka kupata ile ambayo unaona wewe inakufaa zaidi. Mimi inanifaa hiyo hapo Cam Scanner, na ukipenda kudownload hiyo, you're welcome. Kwa hiyo cha kwanza uwe nayo hiyo. Kisha kuwa nayo hiyo, andaa document yako, iweke sehemu ambayo ina mwanga wa kutosha, lakini pia sehemu plain, aidha iwe kwenye meza, lakini inashauriwa zaidi weka kwenye meza tayari kwa kuiskani. Kwa hiyo utafungua hii Cam Scanner yako, application yako ya Cam Scanner utafungua. Ukishafungua utakuja, hizo ni baadhi ya document nilizo scan. Utakuja hapa chini kulia utaiona hii alama ya kamera, ndio utabonyeza hiyo alama ya kamera. Kisha bonyeza hiyo alama ya kamera itakuletea upige picha ile document unayotaka kuskani. Kwa document yangu unayotaka kuskani ni hiyo. Unatakiwa kuwa makini kuhakikisha kwamba ukipiga picha maandishi yanasomeka vizuri, maana sifa mojawapo ya document iliyokuwa scanned vizuri, maandishi yawe yanasomeka vizuri. Kwa hiyo document ni hiyo hapo. Sio lazima iwe ijae kwenye kamera, unaweza tu kaiweka hata hivi lakini itoke, hakikisha document yote inaonekana. Kwa hiyo utabonyeza kamera tena hapa katikati kwamba kama unaipiga picha vile, na in fact tunaipiga picha. Kwa hiyo tutaipiga picha document yetu. Kama mwanga hautoshi, weka, hakikisha umewasha flash. Kwa hiyo ukishaipiga picha yenyewe automatic itaiprocess. Ikishaiprocess itakuletea hatua ya kufanya cropping, kuicrop. Sasa hapa penye kuicrop ndio inatakiwa kama ulikuwa umetandika kitambaa au ilikuwa ni meza imeonekana ubao, unatakiwa kucrop ibaki document peke yake, ndio itakuwa suitable. Usiweke vikatokea na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hapo utacrop, utapunguza kama labda huko juu imezidi, unaileta usawa wa document yako kwa kushika pembeni mwenye hizi nukta. Shika kwenye hizi nukta halafu sogeza. Ni kushika tu na kusogeza kama mnavyoona hapo. Utashika hizi pembe unasogeza ili document yako itoke document kama document. Baadaye utabonyeza next, hii hapa chini mkono wa kulia chini. Labda unaweza ukaipiga document yako katika side yoyote ile afu kaigeuza. Hapa pana kugeuza kwenda left, yani upande wa kushoto, na kugeuza kwenda right. Kwa hiyo ningeweza kuigeuza kwa kubonyeza right inageuka hivyo, kibonyeza left inageuka hivyo, lakini mimi kwa sababu nimeipiga kwa wima sina haja ya kuigeuza, nataka iende hivyo. Utabonyeza next. Ukibonyeza next itaiprocess. Hapo ndio inaiskani. Hapo document yako iko tayari kuskani. Kwa hiyo document hapa pia unaweza ukafanya editing ya kuangalia inasomeka vizuri, halafu hapo iko kwenye lighten, lakini unaweza ukaweka kwenye no shadow huku ukaibadili badili kuangalia ni upi muonekano unaohitaji, au ukabonyeza hapa kwenye original ikaitoa kama document ilivyokuwa original, au kwenye lighten, au kwenye magic color, lakini kwingine inakuwa haionekani kabisa. Ukitaka iwe black and white, gray, si nini, ziko huko mbele. Kwa hiyo inazidi kutoa aina mbalimbali za scanning, lakini vizuri hapa ikikaa kwenye writing, kwenye lighten, alafu kabonyeza, ukishaona imekaa document yako vizuri inasomeka vizuri, unabonyeza hii tiki upande wa kulia kwa chini. Hapo unakuwa umemaliza. Ukishamaliza kuifanya scanning document yako, sasa hapo unaweza ukaituma. Kuituma unaweza ukaibonyeza hiyo document, alafu kabonyeza alama ya share iko huku juu kulia juu, kuna alama ya cropping, share na vidoti. Kwa hiyo unabonyeza alama ya share, alafu unataka kuishare ikiwa katika fomu ipi ya PDF. Kama ni picha unachagua hii JPG. Kwa hiyo wakisema document hizo tutumie zikiwa katika fomu ya PDF, share kwa PDF. Kama wakisema document hii tutumie kwa PDF, nyingine tutumie kwa JPG, yani kwa mfumo wa picha, basi unachagua hii JPG. Kwa hiyo sasa hii kwa sababu ni kama cheti hivi mfano, kwa hiyo tutashare kwa mfumo wa PDF. Kwa hiyo hapo tayari iko katika mfumo wa PDF ambayo unaweza ukaituma. Sasa utabonyeza share, halafu utaibonyeza share, halafu utaituma unakotaka kuituma. Kama unataka kutuma kwenye WhatsApp au unataka kutuma kwenye Gmail, utachagua Gmail halafu utaisend. Kwa hiyo hapa nitoe mfano, labda unaituma kwenye email. Kama unaituma kwenye email unabonyeza Gmail. Ukishabonyeza Gmail itaipeleka document yako moja kwa moja kwenye Gmail. Hiyo hapo imeshai attach. Hapa utaandika email ya unayetaka kumtumia. Natoa mfano hapo, email ya anayetumiwa, halafu nabonyeza alama ya send. Baada ya hapo na send, document yako inakuwa imeshaenda. Lakini sio lazima uitume ukishaiscan tu. Unaweza ukaiscan document ya kwanza, ukascan na document ya pili kwa kubonyeza kamera tena, una scan document ya pili, document ya tatu, document ya nne, document zako zote, ndio baadaye mwishoni unaweza ukazisave au ukazituma kwa mfumo huo nilioelekeza. Naomba niishie hapo, lakini usisahau kusubscribe na kushare. Lakini pia kama kuna swali lolote usisite kuweka comment yako hapo ukiuliza au ukitaka mafafanuzi zaidi. Asanteni kwa kunisikiliza.